Aggy, mambo vipi?
Safi, mambo.
Wewe nakujua sana, mshikaji wako mkubwa sana ni Barbara, lakini Barbara ameondoka Simba Sports. Nafikiri unacho cha kusema na muda huu, na atakuona na atasikia ulichokisema.
Nishasema sana kuhusu Barbara. Ni mwanamke shupavu, ni mwanamke mpambanaji. Amefanya mambo makubwa kwenye Simba yetu. Kama mwanamke amefanya na sisi wengine tuone kwamba wanawake tunaweza kuwa kwenye mpira na tunaweza kufanya vitu vikubwa kama alivyofanya Barbara. Kuondoka kwake Simba, wengi tumeshtushwa, hakuna aliyefurahia, lakini hakuna chochote ambacho kinakuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Kwa hiyo nafikiri ni mwisho wake umefika, ni wakati wake. Sisi tunamtakia kila la heri, hicho ndo kikubwa, lakini kuumia tunaumia kwa sababu unapompoteza mtu ambaye ni hodari, ni mpambanaji na ameleta mabadiliko makubwa kwenye kikosi, kuna mafanikio makubwa kwenye Simba Sports, so lazima utakuwa na huzunika, lakini always mwanzo wa kitu kimoja ni mwisho wa kitu kimoja ni mwanzo wa kitu kingine.
Unamkumbuka kwa lipi Barbara kipindi chote cha uongozi wake?
Kwanza kikubwa ni upambanaji wake as mwanamke. Upambanaji, ameweza kusimama kama mwanamke, amekutana na changamoto nyingi kati ya wanaume, lakini ameweza kusimama yeye kama mwanamke na ameweza kuwa na misimamo. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye mwenye misimamo, na that's why mimi hicho nitakimisi kwenye Simba. Kuna vitu alivisimamia ambavyo anaviamini, akiamini kile anachokiamini basi anasimamia anachokiamini. Nafikiri ni vitu ambavyo tutavimisi. Unajua always ukiwa kiongozi lazima uwe na misimamo, na ukiwa kiongozi lazima usiangalie upande fulani utafanya nini, upande mwingine utasema nini. Japo unapogusa vile vitu vya watu, unapogusa maslahi ya watu, lazima watu watareact. Kwa hiyo hapo ndo penye ugumu, lakini haijalishi pale unapogusa watu watareact, lakini wewe unapambana, unaamini, unafanya kile ambacho unakiamini. Hicho ndo ambacho nitakacho miss Barbara.
Barbara anaondoka, lakini kuna Simba Sports inaelekea katika uchaguzi. Tayari wanaanza kutajwa baadhi ya viongozi kuchukua fomu kwenda kugombea nafasi mbalimbali. Unawashauri nini viongozi ambao wanaenda kwenye Simba hii sasa?
Kwanza ni Simba ambayo sisi tunataka mabadiliko makubwa sana. Ni Simba ambayo tunataka kuwaona viongozi ambao wanafanya vitu vikubwa sana. Mimi kwa miaka 4 ambayo imepita, miaka kadhaa hii ambayo tumefanya uchaguzi ambayo imepita, kuna viongozi mimi ukiniuliza kwamba kuna vitu gani ambavyo wanavifanya au wamevifanya, sivioni, lakini tuliwapa kura zetu. Lakini sasa wakati huu unaokuja nafikiri mimi ndio utakuwa uchaguzi wangu wa pili, nitakuwa nimepevuka zaidi. Kiongozi mimi nitakayemchagua au kiongozi mimi ambaye nitakayeona anafaa, kwanza ni kiongozi ambaye hatakuwa anaitegemea Simba kwa kila kitu. Leo Simba inaenda Mwanza, sio kiongozi ambaye ategemea ofisi iweze kumlipia pesa ili aweze kwenda Mwanza kuiangalia Simba au aende Mwanza kuisupport Simba. Na nahitaji kiongozi ambaye leo Simba inaanguka au leo kuna tatizo kwenye Simba, ana uwezo wa kutusaidia sisi wana Simba tukavuka kwenye kile ambacho kinachotusumbua. Kwa hiyo kwangu mimi nitaangalia kiongozi ambaye kwanza anaipenda Simba kutoka moyoni. Pili, kiongozi mwenye uwezo, ana uwezo na elimu. Elimu sio issue sana kwenye mpira. Japo ni vigezo ambavyo vipo, lakini vigezo vifuate okay, lakini mimi nitaangalia kile ambacho kiongozi ambacho anaweza kutuletea sisi kama wana Simba. Kuna watu wengi ambao tunajua wapo mahodari na wanaweza kuchaguliwa, na tunaamini kwanza walio kwenye nafasi ya kuwateua hao watu na kutuletea sisi, watuteulie watu ambao watakuja kutuvusha hapa tulipo na kutupeleka sehemu nyingine ya juu zaidi ya hao walipotufikisha. Hatutaki turudi kule ambako tumetoka. Leo unaona matawi mengi yanasafiri. Unaona watu wengi wanasafiri kwenda kusupport timu. Wale watu wanasafiri kwa gharama zao wenyewe. Lakini mwisho wa siku tunasikia au unakuja kuona kiongozi ambaye anategemea ofisi Simba imlipie ili aweze kwenda kuisupport Simba au aende mahali kwa ajili ya Simba. Je, na sisi mashabiki nani anatulipia? Mbona sisi tunaenda kwa mapenzi yetu? Kwa hiyo tunataka viongozi ambao watakuwa na mapenzi na Simba, viongozi ambao wanaweza akatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hata kama ofisi haijafanya, lakini ana uwezo wa kufanya yeye mwenyewe akaenda sehemu nyingine na sio kutegemea watu wengine. Kwa hiyo tunataka viongozi wenye maono, waje na maono, maono makali, maono makubwa sana kwa ajili ya Simba yetu. Sisi sasa hivi hapa tulipo tumefika hapa tulipo, lakini tunataka hapa tulipo tusogee juu zaidi. Na nani wa kutupeleka pale juu?
Ndio viongozi kama hao nao wasemea mimi.
Kwenye kwenda juu zaidi, dirisha la usajili limefunguliwa. Muhimu kabisa ni wachezaji kabla ya kitu kingine chochote. Nyinyi msinge kuwepo, viongozi wasinge kuwepo kama sio wachezaji. Dirisha ndio hilo limefunguliwa. Mchezaji ambaye anatajwa kwa kiasi kikubwa sana ni Saido Ntibazonkiza. Hagi, wewe umefuatilia soka letu, unafahamu uwezo wa Saido Ntibazonkiza. Ataisaidia Simba kama dili lake itakamilika?
Kwanza mi niseme kitu kimoja, hata kama leo uchaguzi usingekuwepo, dirisha dogo linakuja, lazima maboresho yangefanyika kwenye kikosi. Simba inaenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Tunaona kabisa kuna mapungufu kwenye kikosi chetu. Leo kikosi cha Simba ukikipanga uwanjani, wachezaji 11 wanacheza uwanjani, basi kimejitosheleza pale. Hatuna kile kikosi kipana. Leo tunataka kumuona Kanuti akiwa hayupo, Chama akiwa hayupo, Phiri akiwa hayupo, kuna mchezaji ambaye anaweza kwenda kufili ile gap ya Phiri, ya Chama, ya Kanuti, akacheza mbadala wake. Lakini hicho kitu sasa hivi kwa Simba Sports hatukioni. Na nafikiri mabadiliko yanayotakiwa sana kufanyika ni sehemu ya mbele na sehemu ya kiungo, ndio mabadiliko makubwa ambayo yaliyoko kwenye Simba. Lakini na imani kwamba kwa viongozi tulionao wanaweza kufanya mabadiliko hayo. Ntibazonkiza ni mchezaji ambaye nimemwona amecheza ligi yetu kwa misimu kadhaa, alicheza Yanga, nimemwona akicheza. Ni mchezaji ambaye anapenda ufadha sana. Sasa mchezaji anayependa ufadha ukimleta kwenye kikosi kama cha Simba tayari kuna mafadha kidogo, nafikiri itakuwa kama ilivyokuwa alivyoondoka Yanga. Kwenye uchezaji wake uwanjani sio mchezaji mbaya. Inategemea na timu aliyokuwa anachezea. Sasa hivi ndio timu ambayo imemfanya anaonekana kwa sababu ya udogo wa timu anayochezea. Lakini ukija Simba kuna ukubwa wa Simba. Simba ina mambo yake, Simba ina miiko yake, ina vitu vyake. Kwa hiyo kwangu mimi kama wao wanaona anafaa kuwa mchezaji aje, tutaona atakachokifanya. Lakini kwangu mimi bado naona kama Ntibazonkiza anapenda ufadha na Simba tayari kuna mafadha, lakini sasa sijui atawezaje kuja kuunganika na wenzake. Lakini kama akija kama mchezaji wa Geita akaja kupambana Simba, akapambania nafasi akacheza, basi anaweza kucheza. Lakini akija na ufadha wake, nafikiri itakuwa ni ngumu sana kwa Simba hii yeye kuja kuonekana na kufanya chochote. Tunaona wachezaji kwa mfano kama Morrison. Morrison kaondoka Simba. Leo Morrison anapotea, umaarufu wa Morrison umeisha kabisa. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. So mchezaji anapokuja Simba aje kupambana, acheze Simba, apate nafasi. Tunaona Chama anacheza anapambana, tunaona Phiri anacheza anapambana. Akija kwa staili hiyo anaweza akatusaidia kumalizia huu mzunguko wa pili ambao tunaenda kuanza leo sisi kama Simba. Kwa hiyo kwangu mimi naona akija kwa udogo wake, akija kama mchezaji mdogo anaweza akakopu na akacheza Simba, lakini akija kwa ukubwa atapotea.
Itakuwa atapotea.
Yeah.
Malizia hii. Aggy, mimi nakufahamu before katika profile yako ya Instagram ilikuwa picha ya beki Kisiki ambaye sasa hivi iko Singida Big Stars, Pasco Wawa, na yuko kule anacheza. Sioni kama una profile ya picha nyingine, ulikuwa umemchagua huyo tu. Mbona wachezaji wako wengi sana Simba Sports?
Sikutegemea hili swali lakini okay, nitalijibu. Unajua narudia kusema na nasema tena na tena na tena. Unajua sisi mashabiki tunawapenda wachezaji wetu. Tunawasapoti wachezaji wetu. Lakini akitokea mchezaji ambaye anasapoti kile ambacho mashabiki wanakifanya, lazima as shabiki utampa kipaumbele. Wao alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa anapenda kile ambacho tunafanya mashabiki. Alikuwa anasapoti kile ambacho tunafanya mashabiki. Kwa mfano leo Simba imefungwa, Simba imepoteza mechi, wao anaweza akaku-DM akakwambia we are very sorry, leo tumepoteza, lakini game nyingine tutafanya vizuri. As a shabiki, yani ile kitu kwa mchezaji akikwambia kitu kama kile inaleta nguvu kubwa sana. Kwa hiyo Wawa ni mchezaji wa namna hiyo, ni mchezaji ambaye anatoa support na alikuwa anatoa support, na ndio maana na mimi pia nilikuwa nampa support. Kwa hiyo nilikuwa nampa support kama yeye ana support. Angetokea mchezaji mwingine ambaye ana support mashabiki, anaona mashabiki wanachokifanya, wanakubali kile wanachokifanya. Japo sisemi wachezaji wetu hawakubali ambacho tunafanya, wanaweza wakawa wanakubali, lakini sio kwa kujitokeza kama alivyofanya yule. Kwa hiyo kwangu mimi mchezaji anayetusupport na sisi tuendelea kusupport, lakini na mimi profile yangu nabadilisha kila siku, naweka wachezaji mbalimbali, japo naweka kwa wingi wao, na leo naweza nikamweka yoyote. Mimi kama shabiki ni mchezaji yote naweza kumweka, sio kama tu nimebase kwa sababu alikuwa wao akaondoka basi hivi siweki tena, no, naweka Na waweka wengine, na sasa hivi wapo wengine hata nikikuonesha wapo. Kwa hiyo wote ni wachezaji wa Simba pia na support, lakini Wawa alikuwa na ana upekee wake nilikuwa ni support. Hata mkiwa mnasafiri kama hivi, Wawa anaweza kuambia sister, game ijayo tunaenda sehemu fulani, take this. Anaweza kuambia chukua 50,000, akatuma laki, akatuma hivyo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa ana support na alikuwa anafanya kwa mapenzi yake. For real, ndio maana nilikuwa nampa respect, na mpaka leo na kesho nitampa respect. Hata leo na lini naweza nikamposti tena nikampa respect kwa sababu tu ya kile ambacho alikuwa anakiona ndani yetu, anakiona kwa mashabiki, mashabiki wakiumia na yeye anaumia, na alikuwa anatoa support.
Asante sana Aggy.
Asante.
Mchezo mwema.
Asante.